Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, WABONGO design kama wameweza pia kumvaa Zari Boss Lady baada ya Zari Boss Lady bwana kuwa wamewachamba Watanzania kwamba wamezidi kumfuatilia kwa sababu kwenye kila kitu ambacho Zari Boss Lady anakuwa anakifanya anaona kama Watanzania wanamuandama sana. Sasa hivi kuna ka video kafupi ambako ameweza kukaposti Snapchat kanako muonesha akiwa na kijana ambaye Watanzania wamesema kwamba ni mwanaume wake. Ameweza kuwachamba na kusema kwamba vipi nyinyi Watanzania, mbona mnakuwa washamba hivyo? Anasema kuna nini hapo kigeni cha kuwastua sana, kwa sababu Watanzania wanaonekana wamestuka sana na ile video inayomuonesha Zari Boss Lady akiwa na huyo mwanaume wake. So watu wanasema kwamba Zari Boss Lady na maana amekosa kabisa mwanaume wa kukaa naye, mwanaume makini, mwanaume wa aji yake ambaye wanaweza kukaa naye wakapanga mipango yao, wakaishi maisha yao safi. Akaachana na hawa watoto wadogo ambao kwa namna moja au nyingine wanamtia aibu. Unaona bwana. Kwa Zari Boss Lady baada ya kuona kwamba watu wanamsema sema sana kuhusiana na huyo jamaa yake ambaye yuko naye kwa sasa hivi, amekuja na kuwachamba na kusema Watanzania wanamshobokea sana, Watanzania ni washamba sana. Anasema Waganda wa Kenya hawanaga shobo za hivyo, lakini Watanzania wao wamezidi shobo. Sasa tuangalie hapo, alafu tuangalie Watanzania wamemjibu nini Zari the Boss Lady.
Watanzania na kushobokea vitu vyenye havina miguu wala mikono. Sasa hapo kuna nini? Mnajifanya oh, mmeshtuka sana. Kuna nini? What is new hapo? Hapo kuna jipi hapo? Waganda mbona washoboki hivyo? Nyinyi kila kitu, kila kitu.
So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza hapo Zari Boss Lady akiwachamba WABONGO na kusema kwamba WABONGO wamezidi kumfuatilia, WABONGO wamezidi kumwandama. WABONGO na wenyewe hapa wana wamekuja kumjibu Zari Boss Lady na kusema kwamba tatizo anawabadilisha kama nguo hao vijana, ndio maana sisi hatuchoki kumwandama. Kwamba bwana tatizo Zari Boss Lady anawabadilisha badilisha sana vijana, ndio maana sasa WABONGO hawachoki kumwandama. Kwa hiyo manake awavumilie tu. Kwa sasa kwamba wewe endelea kufanya fanya mapenzi mama, kwanza mimi mwenyewe ungekuwa huku kwetu tayari ningesha kutongozaga. Kwanza mtoto bado ni mbichi, hao wanaokuonea wivu wana sura za babu zao, wakwende huko. Kwamba Zari Boss Lady wewe endelea tu kufanya mapenzi mama. Anasema hata laiti kama ungelikuwa huku kwetu hata mimi ningelikuwa tayari nimesha kutongoza. Kwa sababu una sura mbichi, mtoto bado ni mbichi, mtoto bado uko unaita. So anasema hao wanaokuonea wivu, anasema kwamba wakwende zao huko. Wakwende zao huko, wana sura za babu zao. Yaba mwingine akaja akasema kwamba pumbavu nini Zari Boss Lady, una maana umetuona tu sisi ndo Watanzania tunao, kwamba una maana umetuona tu sisi ndo tunao kufuatilia Tanzania. Hapa mwingine akaja akasema kwamba vyenye havina kwa sababu kwamba mnamchokozaga wenyewe, si mnamjua lakini jamani. So huyu hapa ni timu Zari Boss Lady anasema kuna baadhi ya Watanzania wanamchokozaga wenyewe. So wanamchokoza na anadai si mnamjua jamani, kwa hiyo wai muendelee kumchokoza. Hapo mwingine akaja akasema kwamba anasema atulize. Haya bwana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba makalio yake atuache huko. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anataka aongelewe tu huyu naye mjinga mmoja, kwani sisi ndo tulimtuma aweze kuposti hiyo video akiwa na kabwana kake. Kwamba Zari Boss Lady bwana anataka tu aongelewe. Na kipindi kile ambapo pia amekuja Tanzania akaonekana kidimbu yuko na huyu mwanaume, watu walisema kwamba Zari Boss Lady tu anatafuta attention kwa sababu alipokuja sasa hivi mapokezi kidogo yalikuwa sio makubwa kama ambavyo anakujaga labda kwa Diamond Platnumz, mapokezi yanavyokuaga makubwa, waandishi wa habari wanavyokuaga wengi wanamsubiria airport, lakini sasa hivi alipofikia Mwanza baadaye akaonekana yuko kidimbwi, kwao ni kama vile anakuja pasipo taarifa, yani kisirisiri. Kwa unakuta hata mapokezi yake yale hayakuwa makubwa sana kivile. Kwa hiyo watu wanasema kwamba baada ya kuona mapokezi yake amekuwa ni doro, Kwa hiyo akaamua kuibuka na mwanaume kule kidimbwi ili watu waweze kumuongelea. Unaona bwana. Kwa hiyo hata sasa hivi huyu hapa anasema kwamba Zari Boss Lady bwana, ukimuona anafanya hivyo matukio, jua tu anataka kuongelewa kwa sababu labda anaona siku nyingi hajaongelewa. Kwa sababu kwamba tunakusahau jinsi ulivyo mjinga, hakuna kingine. Tunakusaha. Sijui ana maana gani huyo. Kwa sababu kwamba watu ushawaita Waganda watashangaa nini wakati tayari washaganda. Haya bwana, lakini Zari Boss Lady amesema Waganda waga hawana shobo. So nashangaa sana Watanzania ambavyo mnashobokea vitu vya ajabu ajabu. Yao mwingine akaja akasema kwamba huyu bibi naye bwana anafanya ujinga yeye, alafu anakuja kuropoka lopoka. Huyu bibi naye bwana mjinga sana. Kwa sababu kwamba kwani wewe Zari Boss Lady unachokuwa unakana ni nini? Au unataka kuolewa tena nini? Kwamba Zari Boss Lady unachokuwa unakana ni nini? Kusema tu kwamba huyu ni mpenzi wangu, yes. Kwa nini unakuwa unakanusha? Labda sio mpenzi wake jamani, huwezi ukajua kwa nini anakanusha. Yeye mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba kwani wewe Zari the Boss Lady unachokuwa unakana kwa okay. Kwa sababu kwamba anazeka vibaya sana mpumbavu huyu. Anasema anapenda sana my country Tanzania, kama hana kifua ajifungie ndani. Huyu mwingine akaja akasema kwamba ni mpumbavu sana huyu bibi. Kwa sababu kwamba anasema kwamba anamfokea nani sasa? Kwani tulimtuma aposti hizo video akwende zake huko. Yeye akaja akasema kwamba ukweli mtupu, Tanzania mna shobo sana na Zari Boss Lady. Kwa sababu kwamba anawaambia ukweli, sio kama mnachambwa, maana mmezidi sana na nyie WABONGO kumfuatilia. Kwa sababu kwamba jibuni jamani, hapo kuna jipya. Kwa sababu kwamba nyie ndo mnampa kichwa, mnamshobokea, anajikuta Beyonce anawachamba, ila akituaga bongo tu mnajipanga kumpokea poti. Nyie ndo mafala. Kwa sababu kwamba wanakushobokea wachache, lakini wetu unawaita Watanzania. Kigogolo huyu vipi? Anasema hawa Waganda hawakushobokei sababu ni msoga wa Jinja. So Waganda wa Kampala waga wanawaona washamba tu. Atutolee bangi zake hapa. Haya bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.